Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tunakutana kupeana update zote au taarifa zote zinazotokea mtandaoni na mtaani kwa ujumla. Ebana, kwa sasa tupo na Juma Lokole. Tunavyojua Juma Lokole bana, huyu ni mtu wa karibu sana na familia ya WCB au ni mtu wa karibu sana na Diamond. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea juu ya Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla. Sasa leo ameibuka na issue nyingine kabisa tofauti. Amekuja hapa akaposti picha Diamond akiwa na Zari na kuandika ujumbe ya kwamba je, ni nani anayetamani kapo hii irudi mjini? Ya ujumbe fulani hivi, yani kama swali, lakini anauliza asikie watu wanasemaje. Unajua ndo tabia yake kwamba huwa ana tabia kuwa anaposti picha au video afu anasikilizia sasa watu watasemaje, kwamba watakomentije, watanitukana, watasemaje. Kwa hiyo leo amekuja na issue nyingine kabisa, baada ya kuandika amekuja akachukua picha ya Diamond wakiwa na Zari wamelala hapo kama wanavyoonekana, na kaandika kwamba je, ni nani anatamani hii kapo irudi mjini? Maana naipenda sana, yeye mwenyewe anaipenda sana hii kapo. Umeona? Sasa baadaye watu wakawa wameshuka na komenti zao hapa, akaanza kumjibu Mwijaku. Wa kwanza hapa amesema kwamba mimi namba moja natamani hata iwe leo warudiane, na mwingine akaja akasema kwamba mimi hapa, akanyosha mikono juu. Alafu mwingine akaja akasema kwamba ila maskini, mbona unayumbishwa sana na mapenzi ya mtu mwingine du. Sasa umeanza kushabikia tena wakati ulikuwa unamtukana juzi juzi tu. Kama tunavyojua kwamba Juma Lokole bana, baada ya Diamond kuwa na Tanasha, design fulani alianza kumtukana Zari, na baadaye Tanasha alipokuja kuondoka kurudi kwao, Diamond akaonyesha upendo kurudi kwa Zari tena, ilibidi tena Juma Lokole arudi tena kwa Zari. Lakini kipindi cha nyuma, kipindi Tanasha yupo kwa Diamond, Zari alikuwa anatukana sana na Juma Lokole. Ni mtu ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba mimi alipo Diamond na mimi nipo, kwa hiyo siwezi ukanibadilisha maamuzi yangu. Kwa hiyo hapa anakuja kusema kwamba umaskini, mbona unasumbusha sana, unayumbishwa na mapenzi ya watu. Juzi kati ulikuwa unamtukana afu leo unaanza kumshabikia. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye anakuambia alipo Diamond ndipo alipo, hawezi kumpangia sehemu ya kuwa. Kuna mwingine hapo kaja akasema kwamba da, natamani sana hata ingekuwa leo warudiane. Kuna mwingine akaja akasema kwamba mbona wapo wote pamoja na tunasubiri tu ndege zianze kuruka, afu tarehe 1 mwezi wa 8 tunatua Bongo. Kwa maana yake kuna kitu kinachoendelea kati ya Zari na Mondi. Huyu hapa ni shabiki lakini kasema kwamba mbona wapo pamoja, tunasubiri tu tarehe 1 ndege zianze kuruka alafu tuingie Bongo. Kwa maana yake tuwasubiri kama itakuwa ni kweli tarehe 1 anaweza kaingia au si kweli. Mwingine akaja akasema kwamba hawa watu watakuja kuoana. Juma, tunza hii meseji ili siku itakapotimia usinitafute. Anasema kwamba hawa watu watakuja kuoana. Juma, tunza hii meseji ili siku itakapotimia usinitafute. Mwingine akaja akasema itapendeza sana kama atarudiana. Mwingine akasema mimi hapa napenda urudiane. Mwingine akasema mimi hapa. Mwingine mimi hapa Juma napenda urudiane. Mwingine akasema wewe wa kwanza ili uende kwa mama T, si mawifi tu eh? Kuna mwingine akaja akasema ila mjamaa bado na kutafakari sana, kwa sababu mara kwanza ilivyokuwa anamtukana Zari afu leo huyu unaanza kumshabikia, kwa watu wanamtafakari sana. Mwingine anasema nawapenda sana hadi naumwa. Mwingine akasema kwamba mimi natamani hata sasa hivi warudiane hawa watu nawapenda sana. Mwingine akasema kwamba huyu anasema tafuta yako mwenzio waache, tafuta ya kwako, hayo ya wenzako ya kuhusu. Mwingine akasema kwamba huyu anasema kwamba kuwa mtumwa na mtu wa, kuwa mtumwa wa mtu kazi sana. Mwaka jana mlikuwa mnamtukana kuwa ni mzee kazeeka, leo eti kapo tamu, kazi unayo sana yeye kijana. Watu wengi sana wanamwandama Juma Lokole kwa sababu ni kigeugeu, anabadilika sana. Leo anakuwa huko huku. Kwa leo Diamond akitangaza kwamba ana mpenzi mwingine, kwa hiyo tusimuone, tusitegemee tena na nili Zari ataendelea kusifiwa na Juma Lokole, ataendelea kupondwa tena kwa sababu anakuambia alipo Diamond na mimi ndipo nilipo. Unaona maoni gani kuhusiana na huu ujumbe wa Juma Lokole kwenda kwa Zari? Shusha comment yako hapo, sisi tutapita nayo kama kawaida. Tukutane tena baadaye kwa updates nyingine zaidi. Asante.